Siku zote kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa la Tanzania. Fanya unachokifanya, iwe biashara, kazi, lakini usisahau kulima. Mazao yako mengi sana ya biashara, ila mahindi ni zao kubwa sana pia kwa chakula na biashara katika nchi yetu Tanzania. Leo niko shambani kwangu, nikiwa katika harakati za kawaida, kuna kitu kimenijia. Wakati nipo shambani hapa, kuna kitu nimekiona, nikapata somo, nikaona ni share na wewe leo somo hilo. Mwenyezi Mungu ameumba viumbe vingi sana na wadudu mbalimbali. Wadudu wote, viumbe vyote hivi vina sababu ya kuwepo duniani. Shambani pale nimeona kuna kinyesi cha mnyama, aidha itakuwa ni mbwa, paka. Nikaona nzi wengi wako pale. Mimi wakati napita wakakimbia, nilipoondoka wakarudi wakiwa wanakishambulia kile kinyesi. Katika hali ya kawaida kitaalamu, nikapata somo. Somo lenyewe ni hili lifuatalo: kuna watu duniani pia wana tabia kama za nzi. Nzi siku zote yeye anaangalia kitu kibaya alichokisikia harufu yake. Kuna watu duniani wana tabia za nzi. Waarabu watu hawa wanawaita wana tabia za nzi, akhlaqu dhubabia, tabia za nzi, akhlaq dhubabia, tabia za nzi. Siku zote nzi haonagi kitu kizuri akakishangilia, akakifuatilia. Siku zote nzi haonagi pilau, haonagi rosti, haonagi chipsi mayai, ye haoni. Yeye anaona kinyesi, harufu mbaya, matakataka, ndio anaona yeye. Hasa pia kuna baadhi ya watu tuko namna hiyo, wanadamu tumechukua tabia ya nzi. Mtu yupo tayari kuyatangaza mabaya ya mwenzake, yupo tayari kumkashifu na kumtukana, kumdhalilisha mwenzake, lakini mtu huyo huyo hayupo tayari kumsifia na kumsemea mazuri pindipo mwenzake huyo akifanya mambo mazuri. Hata leo katika mitandao ya kijamii tunaona watu wapo kwenye grupu moja, mtu anapokosea jambo lolote, basi grupu linajaa kumshambulia yule mtu na kumsema vibaya yule mtu. Lakini ikitokea mtu huyo akafanya vizuri, jamii ikafaidika kupitia mtu huyo, hakuna anayeinua mdomo kumsemea mazuri. Kwa sababu gani? Watu wengi tuna tabia za nzi. Kwa hiyo leo nilipofika shambani hapa nikaona hilo jambo, nikasema leo lazima nitoe ushauri kwa wenzangu, tubadilike, tuache tabia za nzi. Wewe unaposaidiwa na mtu, mshukuru yule mtu, onyesha amekusaidia, onyesha thamani ya alichokufanyia. Lakini anapokukosea kibinadamu, kaa naye mweleweshane, ili mradi kama ana mapungufu abadilike, kuliko wewe una concentrate unayaangalia mabaya tu, mazuri hayana huyo mtu. Hii tabia ya nzi ni mbaya, tabia hii ya nzi ni mbaya, na wengi tuna tabia hizo, iwe viongozi wa dini, iwe watu kwenye jamii, viongozi katika serikali, tuna tabia za nzi. Hatuoni mazuri yakifanya na kiongozi yote mpaka tufanye sisi. Yaani kila jambo nalofanya mimi ndio zuri, akifanya mwingine ni baya. Hizi tabia za nzi za kupenda kinyesi, hawapendi pilau, hawapendi chips mayai, hawapendi baga na pizza, wao hawapendi, wanapenda kinyesi, uchafu jalalani kule. Tubadilike. Endapo mtu kakosea, tu concentrate naye kumshauri na kumnasihi kubadilika mapungufu yake, tena ikiwezekana na kumlindia heshima yake. Linda heshima ya mtu. Kumbuka kuna watu wanamheshimu sana huyo mtu, wanajua thamani yake, wanampenda kwa sababu yeye ni mtu wa watu. Wewe kule kumdhalilisha, kumtukana na kumvunja heshima, unaharibu nyoyo za watu wengi duniani kwa upuuzi wako wa kuwa na tabia ya nzi. Mpo katika grupu moja, baada ya kukaa vizuri, mpendane, msaidiane, muelimishane. Kama kuna kakosea mtu, mumweke sawa. Mnakaa vijiwe, ndani ya grupu kuna magrupu, ndani ya kikundi kuna makundi, misikitini, makanisani, sijui mitaani huko kuna makundi ya kusema mtu mmoja tu. Mnapata faida gani? Kama utakuwa na tabia ya nzi, pepo ya Mungu wewe, pepo ya Mungu utaisikia kwa Mungu tu, wala utaisikia harufu yake. Maanake Mwenyezi Mungu anapenda waja ambao wakifanyiwa mambo mazuri wanafurahika, wanashukuru neema ile.
Wakifanyiwa vitu vibaya wanachukia, lakini wanaangalia njia ya kufanya kutatua mambo mabaya yale. Kwa hiyo tubadilike, tuondokane na tabia za nzi. Mimi leo niishie hapa. Wazo nilolipata nilikuwa nikwambie wewe mtazamaji wa Sekamba TV Online, usisahau kusubscribe channel yako ya Sekamba TV, lakini pia like, comment, share na wengine. Waache tabia za nzi kwenye magrupu, kwenye nyumba za ibada, wote humo tubadilike. Hata kuna baadhi ya watu tunafanya kazi pamoja wote, kwa kuwa mwenzako amekuzidi tu kitu fulani, badala ya kumpenda unamchukia. Tabia ya nzi, husifii ile mambo mazuri aliyofanya. Ina maana kila siku yeye anafanya mabaya, hajawahi kukusaidia wewe. Wewe umesaidika na yeye. Ulikwama kodi amekulipia. Siku moja ulikwama nauli amekupa nauli msaada. Sio mambo mazuri hayo? Mbona mtangazi mambo mazuri hayo? Ulikuwa unaumwa wewe, mtu amekutibia, amekupata dawa au njia za ushauri. Sio jambo zuri hilo? Litangaze basi. Lakini unaangalia mabaya tu, mabaya tu. Huu ni nzi. Huu hizi tabia za nzi. Tubadilike. Usisahau kusubscribe, like, comment neno lako lote katika chini hapo, lakini pia share na wenzako. Mimi leo niko shambani, wacha niendelee kulima. Na nashukuru Mungu mahindi yanaendelea vizuri. Kilimo kwanza, uti wa mgongo wa taifa. Tufanye tunayofanya, tulipoti makazini, tulipoti maofisini, lakini tusisahau kwamba msingi mkuu wa taifa letu, uti wa mgongo wa taifa letu ni kilimo kwanza. Mahindi ndio zao la biashara na chakula pia. Acha tabia ya nzi, badilika.